Sahihi ya mbolea.
Tija katika kilimo inachagizwa na mambo kadhaa ikiwemo upimaji wa afya ya udongo inayotoa mwongozo wa matumizi ya mbolea. Kiu ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA ni kuona mkulima anapata mbolea kulingana na matokeo ya afya ya udongo wa shamba lake.
Mahitaji yetu makubwa sana kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ni kuendelea kuwa na mbolea sahihi kwa matumizi sahihi ya mkulima wetu. Wizara ya Kilimo inaendelea na mkakati wa kupima afya ya udongo nchi nzima. Kwa hiyo tunahitaji wenzetu wanaozalisha, wenzetu wanaoagiza mbolea waweze kuagiza mbolea ambayo zinaendana na afya ya udongo ili kuongeza tija ya uzalishaji katika kilimo.
Maabara ya uchambuzi wa mbolea Tanzania imerahisisha huduma. Baada ya miaka 5, mamlaka inaiona tasnia ya mbolea ikistawi maradufu.
Kwa mikakati tuliyoweka, tunaiona tija ya kilimo ikiongezeka zaidi. Matumizi ya sasa ni karibu tani milioni 1. Kwa hiyo matumizi ya mbolea yataongezeka maradufu. Kwa hiyo hiyo ndio tunaiona tasnia ya mbolea ikiwepo miaka 5 ijayo. Lakini tunaiona Tanzania ikiwa ni hub ya mbolea nchini. Tumeanza kuona sasa tukipeleka fursa za uingizaji wa mbolea katika bandari yetu ya Tanga ili iweze kuhudumia maeneo ya kaskazini na maeneo mengine. Lakini pia tumeona fursa ambazo zipo kwenye bandari zetu. Lakini pia tunaona viwanda vyetu vikiendelea kukua. Kwa hiyo tunaiona sasa Tanzania ambayo tutafikia mwaka 2030 tukiwa tunazalisha mbolea zote zikizalishwa nchini zinazoweza kukidhi mahitaji ya ndani. Kwa hiyo tutakavyokuwa na mbolea ambazo ni ya ziada, tutaweza kufikia soko la Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika. Katika kutoa bei elekezi, sasa hivi tunaangalia uhitaji na mkulima wa mwisho, yaani tunaongelea last mile, kwamba yule mkulima aweze kupata bei ambayo inaendana na umbali wake kutokana na soko na uzalishaji. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara, kwa sababu sasa anapata gharama zake za usafirishaji ambazo zinatumika kusafirisha mbolea kutoka maeneo ya wilayani, maeneo ya kata. Sasa anaweza akafikisha biashara katika maeneo ya vijiji bila kuathiri biashara yake, kwa maana kwamba zile gharama za biashara sasa ziko ndani ya ile bei tunayoitoa. Lakini pia ili mbolea iweze kuingia sokoni, ni lazima sisi tujiridhishe na ubora wa mbolea hiyo. Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania tumeanzisha maabara yetu ya kisasa, maabara kubwa sana. Na mwaka huu tunavyosema ni kwamba tumeamua sasa kuwahabarisha Watanzania kwamba sasa wasiwe na wasiwasi.
Bodi ya wakurugenzi wa mamlaka hiyo inaiona taasisi hiyo ilivyotekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 baada ya kukamilisha ujenzi wa maabara ya uchambuzi wa mbolea.
Kuwepo kwa maabara hii kutaiwezesha kuwa na uwezo wa kupima pia ubora au afya ya udongo. Kwa hiyo manake tutakuwa na uwezo wa kupima afya ya udongo, uwezo wa kupima aina ya mbolea, uwezo wake, lakini pia tutakuwa na uwezo wa kupima mimea na matumizi yake sahihi ya mbolea katika uzalishaji. Na hii ilikuwa ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaweza tukasema kwamba taasisi imefanikiwa kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni maabara ya kwanza ya umma kutoa huduma za uchambuzi wa mbolea na visaidizi vyake katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Maabara hii ipo chini ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, ambapo shughuli za udhibiti ubora wa mbolea zinafanyika ipasavyo kupitia maabara hiyo na mkulima kupata mbolea iliyohakikiwa virutubisho vyote.
Maabara yetu iko katika mchakato wa kupata ithibati ya kimataifa ya ISO 17025. Lakini hata hivyo kwa sasa maabara hii inaendesha shughuli zake kwa kufuata kiwango hicho cha kimataifa. Hivyo tunawahakikishia wadau wote ambao wanaleta sampuli zao za mbolea katika maabara hii kwamba majibu watakayopata hapa kwetu ni ya uhakika na watayapata kwa muda mfupi. Lakini pia maabara hii ina vifaa vya kutosha vya kisasa na wataalamu wenye weledi katika kufanya shughuli za uchunguzi wa kimaabara.
Ushiriki wa TFRA kwenye maonyesho 49 ya Sabasaba umewafikia wadau zaidi ya 600 hadi sasa, huku elimu ya matumizi sahihi ya mbolea ikiendelea kutolewa.
Tunamwelimisha na kumfundisha mdau wa tasnia ya mbolea kuhusu kanuni nne, ambayo ya kwanza Ni mbolea sahihi, anatakiwa atumie mbolea gani kwa wakati gani. Lakini pia tunamwelimisha kiasi cha mbolea ambacho anatakiwa atumie kwenye mazao. Kila zao lina kiasi chake. Mbolea inatakiwa iwekwe karibu na eneo la mizizi. Sasa tunamwelimisha mkulima ni sentimita ngapi ataweza kuweka hiyo mbolea kutoka kwenye shina. Lakini kanuni ya mwisho kabisa ni muda sahihi. Mbolea tunaijua kabisa kwamba hutakiwi kuweka wakati wa jua kali, kipindi ambacho mvua inanyesha kubwa sana. Kwa hiyo anatakiwa uzingatie muda. Mbolea mara nyingi inawekwa wakati wa asubuhi, jua haijawa kali, lakini pia mbolea inawekwa muda wa jioni ambapo jua limepoa. Hii ni kuwezesha virutubisho vyote viweze kuingia ndani ya ardhi, lakini mmea pia uweze kuichukua hivyo virutubisho na kwenda kuvitumia.
Kilimo ni mbolea, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea.
Agrami Africa tunapata moyo pale ambapo tunapokuwa karibu na mamlaka ya udhibiti wa mbolea. Mfano mwaka jana Sabasaba hii tulibahatika kutembelewa na mwenyekiti wa bodi ya TFRA. Tukikutana na wenye mamlaka kama hawa wanatupa moyo na kuhakikisha na sisi tunaleta vitu ambavyo vina viwango stahiki kwa faida ya wakulima. Kwa msimu ujao wa kilimo, tunawashauri wakulima kwanza, moja, watutembelee katika maonyesho haya ya Sabasaba na Nane Nane ili kupata elimu ya kutosha ya matumizi bora ya mbolea, kwa sababu 60% ya mavuno yako yanasababishwa na mbolea.
Nimetembelea katika maonesho ya Sabasaba katika banda hili, kwa kweli nimepokelewa mapokezi mazuri. Nashukuru kwa huduma ya kusajiliwa kwenye mfumo. Kabla ya kufika hapa maonesho ya Sabasaba sikujua mfumo wa mbolea. Tunashukuru serikali kwa kutuletea mbolea ya ruzuku.
Nilikuwa na changamoto ya kuwa na namba mbili za mkulima, wameishughulikia kwamba namba moja imesitishwa. Kwa hiyo sasa natumia ile namba moja iliyobakia, naweza kutumia kwenye ruzuku ya mbolea pamoja na viuatilifu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Excellent, huduma zenu nimezifurahia.
Kilimo ni mbolea, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea.